Kwa sisi kama kambi rasmi ya upinzani bungeni tunasema issue ya utawala bora sio kipaumbele chetu tu, lakini ni lazima iwe lifestyle. Ni kitu ambacho lazima kiheshimike na viongozi wote kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, wabunge, mawaziri, viongozi wote wa serikali na hata wananchi wa kawaida. Lazima tutambue kwamba utawala bora ni jambo ambalo linajenga umoja wa kitaifa, linajenga mshikamano wa kitaifa, linatoa uhuru wa mawazo, uhuru wa watu kushirikiana, uhuru wa kufanya kazi za siasa na inaondoa uhasama katika taifa. Lakini serikali ya awamu ya tano imekuja na mkono wa chuma, kauli za kibabe, maamuzi yanayominya demokrasia, mateso kwa vyama vya upinzani, mateso kwenye mawazo ambayo yanaikosoa serikali, mifumo ya kodi ambayo inanyanyasa private sector. Na unaona kabisa kuna mikakati ya watu kuiona sekta binafsi ama private sector kama vile ni sekta ambayo ni sekta ya watu ambao ni wapiga dili, kama ambavyo viongozi wetu wanapenda kuita ni wapiga dili. Serikali haitaweza kujenga uchumi, uchumi utajengwa na private sector. Na hii private sector inaweza ika thrive, ikakua katika nchi kama sheria za nchi zitaheshimiwa, kama katiba ya nchi itaheshimiwa. Lakini kama tutakuwa tunapuuza mambo hayo na kufikiria kwamba nguvu za dola na nguvu za serikali zitajenga uchumi, tunajidanganya, na tayari serikali ya awamu ya tano imeshaanza kuona madhara ya siasa za kibabe. Siasa za kibabe zinafanya serikali inashindwa kutekeleza bajeti zake, inashindwa kukusanya fedha za kutosha, inaanza sasa kutoa misamaha ya kodi hovyo hovyo bila kufanya utafiti wa kina. Ni kwa sababu wameendekeza siasa za kutumia mitutu na nguvu bila siasa za ushawishi na shirikishi. Kwa ndugu zangu, sisi tunakuja na inclusive economic growth strategy ambayo leo nitawasilisha baadhi yake. Lakini katika kuendelea kucomment kuhusiana na swala la utawala bora, viwanda, ujenzi wa viwanda ama mahitaji ya viwanda ni demand driven. Hutajenga viwanda ambavyo product zake hazihitajiki. Hutajenga viwanda ambazo bidhaa zake hazina soko. Ama uwezo ukajenga viwanda wakati wanunuaji wenyewe hawana uwezo wa kiuchumi. Watanzania ni maskini. Bajeti hii haijaonyesha mkakati wowote. Bajeti ya mwaka 2017 18 na 18 19 haujaonyesha mkakati wowote wa kunyanyua kipato cha wananchi wa kawaida. Kuanzia kwenye kilimo, nenda kwenye uvuvi, nenda kwenye ufugaji, nenda kwa wafanyakazi wa kawaida wa serikali na watu wa sekta binafsi. Bajeti ya taifa haionyeshi mpango wowote wa kunyanyua uwezo wa watu, purchasing power. Ukishanyanyua uwezo wa watu wakawa na purchasing power, viwanda vitajengwa bila kuvisukuma kwa bunduki. Kama kuna demand ya product fulani, ya bidhaa fulani na soko linahitaji bidhaa ile, itanunuliwa tu. Uhitaji kutumia nguvu kuwalazimisha watu kujenga viwanda, watu watajenga viwanda wenyewe. Lakini tunaua uwezo wa watu wa kununua, tunaua purchasing power katika taifa. Watanzania wanazidi kuwa masikini, lakini waziri wa fedha anatuambia uchumi, pato la taifa limekuwa kwa asilimia 7.1. Sasa hayo mambo mengine nitayachambua. Kwa hiyo ni vyema tukakumbuka tu kwamba wakati wote kwamba viwanda ni soko. Viwanda ni soko. Na soko ni purchasing power. Hutajenga viwanda kama una uwezo wa watu wako kununua vitu. Tuna Watanzania milioni 40. Ni wangapi wenye uwezo leo wa kwenda kununua chupa moja ya soda? Katika Watanzania milioni 40, jiulize tu, ni wangapi wana uwezo wa kununua chupa moja ya soda kwa siku? Ndio utaelewa Tanzania wana kipato kidogo kiasi gani, kiasi kwamba kujenga wingi wa viwanda sio hoja. Je, viwanda hivi vikijengwa vina uwezo wa kuzalisha? Na vikizalisha kuna soko la watu kununua? Watanzania wana uwezo huo? Kwa hiyo ni lazima mikakati ya kiuchumi ya serikali itambue wakati wote kwamba ili kila jambo liweze kufanikiwa, the underlying factor ni purchasing power ya watu, uwezo wa watu wa kununua. Sasa siasa tunazopiga zote lazima tutambue siasa ni uchumi, na uchumi ni biashara. Uchumi ni biashara. Na biashara ndio hiyo nimesema ni purchasing power, uwezo wa kununua.
Sasa tunapofanya maamuzi ya kisiasa ndani ya bunge, ndani ya serikali, hivi kweli viongozi wetu wana uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya uwekezaji? Hivi kweli hao viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi wa awamu ya tano, kuanzia rais na baraza lake la mawaziri, wana uzoefu kiasi gani katika masuala ya uwekezaji? Wanajua nini kuhusu biashara? Sasa hapa tunazungumzia suala la matumizi ya rasilimali watu, human resource. Imekuwa ni tabia ya rais wetu kupukurua maprofesa na madaktari na mainjinia kutoka vyuo vikuu, wakati vyuo vikuu vya nchi yetu vinahitaji wataalamu wa kuweza kujenga taifa la kesho, la leo na la kesho. Sisi tunaondoa wanataaluma wetu wote, tunaondoa wanazuoni wetu wote, tunawaingiza kwenye uwanja wa siasa, uwanja ambao hawana practical experience. Wasomi wazuri tu wa vyuo vikuu tunawapangua vyuo vikuu kila siku. Tukisikia ni profesa mmoja amechukuliwa chuo hiki, daktari fulani amechukuliwa chuo kile, injinia fulani ametolewa kwenye, tunawaondoa watu kwenye taaluma zao ambazo wangeweza kulisaidia taifa zaidi, tunawaingiza kwenye siasa kuja kupiga porojo za siasa. Hawana weledi wowote wa practical experience katika masuala ya biashara na uwekezaji. Na hii ndio sababu tunasema bajeti yetu ni hewa, na nitawapa mifano halisia. Ukikompea wanasiasa wetu na wanasiasa wa Kenya, tofauti kubwa ya Kenya na Tanzania ni nini? Wanasiasa wengi wa Kenya ni wawekezaji na wafanyabiashara. Wanapofanya maamuzi yanayohusu masuala ya biashara, masuala ya uwekezaji, masuala ya uchumi, wanafanya maamuzi wakiwa informed nini maana ya uwekezaji. Na wahakikishia wanaofanya maamuzi katika nchi yetu ya Tanzania kuhusu masuala ya kiuchumi, 80% ya watu hao wanaopewa mamlaka ya kusimamia uchumi hawana experience, hawana uzoefu, hawana mtazamo wowote ambao ni positive kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo tunabuni miradi mingi tu ambayo mwisho wa siku tunaona inakuwa inaishia kwa miradi hewa ambayo haina economic benefit kwa taifa letu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumesema hoja ya kwanza ni kwamba bajeti yetu ni bajeti hewa. Mnaweza kujiuliza kwa nini inakuwa bajeti hewa? Hewa ni kitu ambacho hakishikiki. Tunaposema bajeti hewa ni bajeti ambayo haishikiki, haitekelezeki. Kwa hiyo fanfare ya kusoma bajeti na vigelegele mlivyovisikia kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wanashangilia vitu hewa kwa sababu wenyewe ni hewa. Sasa unaangalia bajeti yenyewe hivi, tumetoka kuchambua bajeti ya mwaka 2017 18. Tumeona mapungufu makubwa katika hii bajeti. Serikali inawasilisha bajeti kubwa kama vile ina uhakika wa kukusanya fedha, inashindwa kukusanya fedha. Na ikishindwa kukusanya fedha, mipango yote iliyopangwa na bunge na serikali na wizara inaishia kwa mipango hewa. Kwa hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini bajeti yetu tunaisema ni bajeti hewa. Kwa mfano, mwaka wa fedha 2016-17 serikali ilipanga kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 29.54, lakini iliweza kukusanya mapato kutoka vyanzo vyote yaliyofikia trilioni 20.7, sawa na asilimia 70.1. Hii ina maana kwamba asilimia takribani 30 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 8.33 ilikuwa ni makusanyo hewa. Sasa unaposema tutakusanya trilioni 29, unakusanya 23. Ina maana mipango yote uliyokuwa umepanga hapo inaishia kwa mipango hewa. Na hiyo ndio uhalisia katika bajeti yetu. Katika mwaka wa fedha 2017-18 serikali ilikisia kukusanya mapato shilingi trilioni 31.71. Kwa kipindi hicho hicho serikali iliweza kukusanya trilioni 21.89 ambayo ni asilimia 69 tu. Ina maana kuna nakisi ya makusanyo kwa trilioni 9.82 ambayo ni sawasawa na asilimia 31. Sasa tukisema hewa, mtasema tunasema maneno ya kukashifu. Lakini hakuna lugha nyingine tunaweza kuitumia kwa Watanzania wa kawaida wakaelewa ni kwa nini tunasema bajeti yetu ni hewa. Kwa hiyo pamoja na kwamba mmesikia watu wanashangilia, wanashangilia wakati wanajua kabisa kwamba bajeti iliyopitishwa katika bunge lililopita la bajeti haikutekelezwa kwa ukamilifu wake. Sababu ya pili Kwa nini tunasema bajeti ni hewa? Pesa iliyoidhinishwa na bunge hili, kwanza nimezungumzia makusanyo, sasa nazungumzia matumizi. Pesa ambayo ilikusanywa na ikakusudiwa ipelekwe katika miradi ya maendeleo kwenye wizara muhimu zinazogusa maisha zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania zilitolewa kama ifuatavyo. Tuanze na Wizara ya Kilimo. Katika mwaka wa fedha 2016-17 Wizara ya Kilimo iliidhinishiwa bajeti ya maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 100 milioni 527, lakini hadi Machi 2017 zilitolewa shilingi bilioni 2.2. Tumepitisha bajeti ya maendeleo bilioni 100. Watu wameshangilia bungeni. Tunamaliza mwaka wa fedha, pesa iliyotolewa kwenda kwenye shughuli za maendeleo ya kilimo ni bilioni 2.2. Hii ina maana kwamba takribani asilimia 98 ya bajeti hiyo ilikuwa ni hewa, ndio maana haikutekelezwa. Kama tunashindwa kutekeleza bajeti kwa 98%, tunakosa gani wapinzani tukisema bajeti yetu ni hewa? Katika mwaka wa fedha 2017-18 wizara hii iliidhinishwa na bunge, yani mwaka huu wa fedha ambao unakwisha mwisho wa mwezi huu, wizara hii iliidhinishwa na bunge fedha za maendeleo jumla ya shilingi bilioni 150. Mwaka uliotangulia tumeidhinisha bilioni 100, tumetoa bilioni 2. Hatukujifunza kitu. Mwaka unaofuata huu ambao tunao vile vile tunaongeza hela kutoka bilioni 100 tunapeleka bilioni 150. Hebu imagine. Ulipanga bilioni 1, bilioni 100, ukaweza kutoa bilioni 2. Mwaka unaofuata unatenga tena bilioni 150 mwaka huu wa fedha. Lakini hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu 2018 ni shilingi bilioni 16 tu zilizotolewa, ambazo ni sawasawa na asilimia 11 ya bajeti iliyokuwa imekusudiwa. Sasa asilimia 89 ni bajeti hewa. Na hiki ni kilimo ambacho kinagusa asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania wote, wakiwepo wazazi wetu, wazee wetu, ndugu zetu kule vijijini. Na hii ni sekta ya kilimo. Twende kwenye wizara nyingine ambayo inagusa wananchi wengi sana. Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Katika mwaka wa fedha 2016-17 wizara iliidhinishiwa fedha za maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 4. 4 tu. 4. Wizara ya Mifugo na Uvuvi mwaka 2016-17 iliidhinishiwa fedha za maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 4, lakini zilizotolewa ni shilingi milioni 130 tu, sawa na asilimia 3. Yaani shilingi milioni 130 hununui Land Cruiser moja. Wavuvi wote wa nchi, wa mwambao wote wa bahari ya Hindi, waziwa Victoria, waziwa Tanganyika, waziwa Nyasa, hiyo jamii yote ya wavuvi na wafugaji wote, hii nchi mojawapo ya nchi tatu zinazozalisha ng'ombe wengi katika Afrika. Lakini katika sekta yote hiyo inayogusa watu wengi masikini, yaani serikali imetoa fedha za maendeleo ya kilimo na ya ufugaji ya mifugo na uvuvi asilimia 3, ambayo ni shilingi milioni 130, ni sawa sawa na bei ya kununua Land Cruiser Mkonga moja. Bajeti hewa imeshapelekewa shilingi bilioni 6.031, ambayo ni asilimia 326 ya pesa iliyokuwa imeidhinishwa na bunge. Yaani wametoka asilimia 100, Machi wala sio haijafika hata Juni, wakaenda asilimia 200, wamekwenda asilimia 300. Hebu try to imagine. Na tunapozungumza mpaka leo katika bajeti inayokuja ya mfuko wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uandikishaji wapiga kura BVR inahitaji wapiga kura waandikishwe angalau katikati ya kila muhula. Tangu serikali imeingia madarakani, wapiga kura hawajaandikishwa ni wale wale walioandikishwa wakati wa Kikwete, wala hatujui wataandikishwa lini, kwa sababu hata kwenye bajeti ya mwaka huu hakuna fungu la uandikishaji wa wapiga kura. Ofisi ya Rais TAMISEMI iliidhinishiwa na bunge shilingi bilioni 8.2. Hadi Machi mwaka huu walishapewa bilioni 17.1, ambayo ni asilimia 278 ya kiwango kilichoidhinishwa na bunge. Sasa bunge tunapisha budget haiheshimiwi, lazima tuite ni budget hewa. Completely budget hewa. Wizara ya Mambo ya Ndani, bajeti iliyoidhinishwa na bunge ni shilingi bilioni 4.4. Lakini hadi mwisho wa mwezi Machi mwaka huu pesa ambayo ilishatolewa ni bilioni 11.3. Zinatolewaje? Kwa idhini ya nani? Kufanya nini ambacho bunge hakikupitisha? Kwa hiyo wizara hii imebust budget mpaka Machi mwaka huu, sio Juni, kwa asilimia 345%. Ofisi ya Makamu wa Rais, bajeti iliyoidhinishwa na bunge ilikuwa shilingi bilioni 2.8. Mpaka Machi mwaka huu imeshatumia shilingi bilioni 5.8, asilimia 269. Sasa ndugu zangu, mnaweza mkaona nimewapa hii mifano michache. Ningeweza nikawapa mifano ya kila wizara na imeperform namna gani. Mtaona mambo ya kusikitisha sana. Sasa hiyo habari, waandishi wa habari mmefungwa midomo, sijui mna uwezo gani wa kuandika habari hizi na mna ujasiri kiasi gani wa kuandika mambo haya. Maana ninyi sasa ndio mtakuwa vimeo. Nisamehe sana kwa lugha yangu, kwa sababu kama ninyi taarifa hizi hamkuzipeleka, kwa sababu najua vyombo vyenu vimefungwa, vimezibwa midomo. Uhuru wa habari nchi hii hauruhusiwi, yani watawala hawataki mambo yao yazungumzwe. Haya mambo ni miko. Tukiruhusu mikutano ya hadhara, wataenda sema kina Halima haya, wataenda sema kina Sugu na wabunge wengine wataenda kusema. Kwa hiyo nini tufanye? Zuia kabisa mikutano ya hadhara. Zuia bunge lisikike live. Hotuba itakayosomwa na wizara yetu ya fedha siku ya Jumatatu, tuna hakika itatangazwa. Sasa hii sio kwa faida ya CCM wala kwa faida ya Chadema wala kwa faida ya CUF. Hii ni kwa faida ya taifa. Mambo kama haya hamthubutu kuyaandika na hakika ninyi vyombo vyenu vya habari mkipeleka habari hizi hazitaandikwa. Tutaona magazeti ya kesho. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, niachane na swala la bajeti hewa. Ningie kwenye hoja nyingine kwamba tumebaini kama kambi ya upinzani miradi mingi ambayo inaitwa miradi ya kipaumbele au miradi ya kimkakati inayohubiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni miradi ambayo haina mipango ya kibiashara, business plan. Inaweza ikawa mipango mizuri, lakini itashindwa kuwa na tija kwa taifa kwa sababu maandalizi ya msingi ya kuiendesha miradi hiyo kibiashara iweze kuwa na tija kwa uchumi wetu haikuandaliwa. Nitatoa mifano mitatu. Nizungumzie mpango wa reli ya Standard Gauge SGR ambao unapigiwa chapuo sana. Kambi rasmi ya upinzani bungeni haina tatizo na kuwepo kwa reli mpya ya kisasa. Hatuna tatizo nalo. Ila namna mpango mzima unavyopelekwa unaacha maswali mengi sana ambayo hayana majibu. Rais mara kadhaa amesema kwamba tutajenga reli kwa fedha zetu za ndani. Kauli ya serikali bungeni ni kwamba tunatafuta fedha za kukopa kujenga reli, na tunakopa mikopo ambayo ni ya kibiashara kujenga reli, ambayo ni mradi mkubwa sana. Lakini ujenzi wa reli ni kitu kimoja, unajumuisha vitu vingi. Kwanza kuna kujenga ile miundombinu yenyewe ya reli, lakini upande wa pili kuna zile stock zenyewe, moving stock, yani kama mabehewa, engine pamoja na mabehewa ya mizigo, ya abiria, ya nini, ni sehemu ya pili ya ujenzi wa reli. Lakini tatu, kuna human resource au watu ambao wanatakiwa waje waendeshe ile reli.
Kenya wenzetu walijenga reli, lakini Wakenya wenzetu ambao wana akili ya kibiashara waliingia katika mikataba ambayo wamejenga standard gauge railway kutoka Mombasa mpaka Kisumu. Miaka miwili na nusu biashara imetupwa hapo, imeisha. Lakini hawa wenzetu hawa walitengeneza kitu kimoja, package moja complete, kwamba watajenga reli, watasupply mabehewa, watasupply engine za kuendesha mabehewa, watatrain wa Kenya kuja kuendesha reli yao wenyewe. Kwa hiyo wakati reli inajengwa, Wakenya wameshakusanywa, wameshapelekwa China, wanafundishwa engineering ya treni, wanafundishwa management ya training, wanafundishwa service ya treni, kila kitu ni inclusive. Kwa hiyo by the time reli inamaliza kujengwa, wanajua na mabehewa mangapi yameshasafirishwa, yanasubiri reli ziwe tayari, mabehewa yaingie. Sasa kwetu tunachokizungumza na ambacho kinaelezwa kwa taifa ni ujenzi wa ile njia ya reli. Hakuna taarifa yote inayoelezwa kuhusu mabehewa yatakuwa ya namna gani, injini zitakuwa za namna gani, ni watu gani wataendesha hii reli. Kufundisha wataalamu wetu, mainjinia wetu, sio kitu cha miezi 6. Hii engineering ni special engineering, inaweza kuchukua hata miezi mitatu, miaka mitatu minne kwa train watu wetu, lakini hatujawaandaa watu hawa. Kwa hiyo ndio nasema kwamba hii treni zinakosa mkakati wa kibiashara. Kwa hiyo matokeo yake itachukua muda mrefu sana kujenga hizi reli. Tutajagundua tumemaliza kujenga njia za reli, hatuna vichwa vya treni, hatuna mabehewa. Tutaanza kuagiza mabehewa, tutachukua miezi mingine, miaka mingine michache tunasubiri mabehewa. Tukipata mabehewa tutajagundua hatuna mainjinia, tutaagiza mainjinia. Haya mambo yalistahili yaende pamoja. Tukijadili kama bunge kuhusu standard gauge railway, tunajua kabisa inagharimu taifa shilingi ngapi. Hizi fedha tunazoambiwa zitatumika ni fedha ambazo zitatumika kujenga miundombinu tu, barabara, tracks za reli. Hazina consideration ya ile moving stock, mabehewa, vichwa vya treni, injini zake, kutrain wahandisi, kutrain madereva wa treni, kutrain wahudumu wa treni, kutrain managers wa railway, kwa sababu wale managers walikuwa nao zamani sina hakika kama bado wapo mpaka sasa na wana uwezo kiasi gani wa kuendelea na utaratibu na hii teknolojia mpya. Kwa hiyo tunahitaji kutrain watu. Hiyo ni ya kwanza ambayo nimesema niizungumze. Mradi mwingine ambao ni mkubwa, unagharimu fedha nyingi sana ni mradi wa Stiegler's Gorge. Stiegler's Gorge. Wabunge wamepiga kelele sana kuhusu mradi huu. Huu mradi utaliletea taifa hasara kuliko faida. Na Stiegler's Gorge, mbali ya athari zake kwa mazingira katika mbuga ambayo ni UNESCO World Heritage Site, na Benki ya Dunia wamesema, mataifa makubwa development partners wetu wametuambia kwamba huu mradi utaigombanisha Tanzania na jamii ya kimataifa, lakini tumeng'ang'ania kuujenga. Sasa Stiegler's Gorge, huu mradi kwa mwaka huu wa fedha umetengewa shilingi bilioni 700. Lakini unajiuliza kuna ulazima gani wa kujenga mtambo huu ama facility hii ya Stiegler's Gorge wakati mwaka jana, mwaka juzi tumejenga bomba la gesi. Tumejenga bomba la gesi kutoka kusini kuja mpaka Kinyerezi na Dar es Salaam. Hili bomba la gesi ambalo linaweza zikazalisha tukajenga watasababisha itawezesha kutoa malighafi ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi. Capacity ya lile bomba inayotumika mpaka dakika hii ni 6% tu, lakini bomba hili tumelijenga kwa gharama ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 1.2. Bomba limejengwa linatumika kwa 6% tu. Tumeshasahau kabisa uchumi wa gesi. Hotuba nzima ya wizara haijazungumzia swala linaloitwa gesi. Hakuna, yani tumeshasahau. Lakini tumewekeza 1.2 billion dola ambazo tulikopa kwenye Exim Bank of China, zimelala chini hizo. Bomba liko pale, tunarukia Kinyerezi. Samahani, tunarukia Stiegler's Gorge. Kama bomba lile lingetumika, gesi yake ikatumika kuzalisha umeme, ile gesi ina uwezo wa kuzalisha umeme zaidi ya megawatt 10,000. Sisi tunasema ingekuwa ni mamlaka yetu, tungesitisha pesa hizo, tukaziondoa bilioni 900 700 zinazopelekwa kwenye ile bomba, Hizo fedha tukazielekeza katika sekta muhimu zinazogusa maisha ya wananchi, kujenga uchumi shirikishi, kilimo, uvuvi na mifugo. Huu mradi ni hewa, utatugharimu fedha nyingi sana, lakini mwisho wa siku hautakuwa na faida kwa uchumi wa taifa, wakati gesi imelala pale haina mtumiaji. Stiegler's Gorge ikijengwa kwa ukamilifu wake ina uwezo wa kuzalisha megawati 2100. Bomba la gesi likitumika kwa asilimia 25 tu lina uwezo wa kuzalisha megawati 2500. Hebu jaribu kufikiria. Umeshawekeza kwenye gesi, gesi imeshafikishwa mpaka hapa. Nunua mtambo, funga, baada ya mwaka mmoja mitambo inazalisha umeme. Unakwenda kujenga Stiegler's kwa miaka mitatu minne, pesa chungu nzima, wakati gesi hapa huna matumizi nayo.